Kipambanuzi cha saba, kiwango cha kula na kugawa nyama ya udhiya ni kiasi gani ule, kiasi gani ugawe. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Liyashhadu manafi'a lahum, ili washuhudie manufaa yao huko ibada ya hija watu wanaoenda. Wayadhkuru isma Allahi, na walitaja jina la Allah fi ayami ma'lumatin, katika siku maalumu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya wanyama hao aliowaruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Tataja jina la Allah kwenye kuchinja na tamdhukuru Allah katika yale masiku watakayokuwepo kule. Alafu akasema fakulu minha, basi kuleni katika hao, wa at'imu, na mlisheni alba'is alfaqir, mwenye shida aliye fakiri mno, alfaqir fakiri mno, alba'is mwenye shida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari, hadithi 5556, anasema kulu wa at'imu, kuleni na lisheni maskini, wadakhiru, na itunzeni pia. Sawa. Kwa hiyo mtu anaweza kula nyingine kagawa, na ukipata ya kuweka pia itakuwa ni hakuna nini. Hadithi yasemaje? Kulu wa at'imu wadakhiru. Nafikiri katika uandishi ni nini? Ni kosa la kiuandishi hiyo, lakini haingii hivyo. Naam, kulu wa at'imu wadakhiru ndio sawa. Kadhalika katika Sahihi Muslim Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fakulu wadakhiru watasaddaqu, ni kama ile tu, sio maneno mtu fulani, lakini ukiangalia kilichozungumzwa ndio kile kile. Kuleni, wadakhiru, ihifadhini, yani itunzeni, watasaddaqu, na toeni sadaka. Ni kama vile hadithi ilitaja al-Imam Muslim. Kwa hiyo mazingatio wanasema kwamba tamko la Bukhari limeenea zaidi kwa sababu it'amu sio tasaddaqu. It'amu sawa, kulisha inaenea kutoa sadaka, kumpa maskini, kuwapa matajiri, yote inaingia at'imu. Tofauti wa tasaddaqu. Ukisema tasaddaqu, sadaka itakuwa ni maskini, lakini tamko la Bukhari imekuja wa at'imu, kwa maana katika udhi unaweza kumpa hata mtu mwenye uwezo, hakuna neno, si maskini tu, kwa sababu ya neno al-it'am linaenea zaidi ya maskini, kuwapatia matajiri kwa njia ya zawadi tu ukiwapa, sawa. Na hakuna aya au hadithi imekuja kuhusiana kutaja kiwango kwamba mtu ale kiasi gani, atoe sadaka kiasi gani, au zawadi kwa matajiri kiasi gani. Kwa ni jambo linawasaa, mtu ataangalia yeye na mazingira alionayo. Inawezekana mtu mara nyingine yeye mwenyewe alivyo, nyama yenyewe kwa inatosha nyumba yake tu, huyo mbuzi wenyewe, ile timu alionayo mwenyewe. Au mara nyingine mtu akachinja kona agawe tu nyama yote, yeye wala hana, atachinja mbuzi mwingine kwa ajili ya kula nyumbani kwake. Yule mmoja akawa udhi ya wote amemgawa kwa vile alivyo mahitaji yake. Kwa hiyo jambo katika sheria haijafungwa kwamba nusu nakula kama kilo 9, tatu tutakula, tatu soda, la, haijapangwa. Lakini pia kiubinadamu mtu hawezi kula yote. Ukaamua madhari sheria haijasema nitakula nyama choma peke yangu mfano, kwa sababu sipati dhambi. Kwa ni dhambi? Kuna ubinadamu pia, kuna ubinadamu. Ndio maana baadhi ya wanachuoni wanasema theluthi moja utakula, nyingine utatoa sadaka, nyingine atahifadhi, lakini hiyo inategemea mtu mahali alipo. Na aliyepewa sadaka anayo haki ya kuiuza kwa sababu ni mali yake, ni mali inakuwa sasa. Usiuingilie tena kwamba nyama nimekupa alafu kumbe leo umeenda kuuza una shida. Shida ninayo nikitaka ile pesa. Sio?
Shida naye. Kwa hiyo yeye inageuka ni mali yake, yeye ndo anaimiliki. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kuuza au kutumia katika matumizi mengine. Akaona basi ngoja nipike chakula niuze leo siku ya Eid, hapa watu wanakuja kula na ile nyama ya sadaka niliyopewa. Ikawa anauza wali nyama pale. Sasa wewe usione choyo kwa sababu jambo lako lishakwisha. Tumeelewana? Isipokuwa akiuza haitofaa kununua yule aliyempa ile sadaka, ukarudisha tena kule kule kwako. La, wewe hutofaa kununua. Yule mmiliki wa asli haitofaa kununua. Kwa hiyo katika hilo itakuwa imbaki kipengele cha mwisho cha 8, na kipengele hichi kinaelezea mambo ya kujiepusha nayo mtu anayekusudia kuchinja. Kwa hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha yasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha raaitum hilala dhilhijja, mkiuona mwezi muandamo wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhhiya, na mmoja wenu akakusudia kuchinja, yeye anakusudia kwamba atachinja, falyumsik an sha'rihi wa adfari, basi ajizuie kunyoa nywele zake na kukata kucha zake. Anayekusudia kuchinja, sio mkewe wala watoto wake, hawaingii katika hukumu hiyo. Yule anayekusudia kuchinja mwenyewe, mmiliki wa yule mnyama. Kwa hiyo katika hadithi kuna katazo la kukata kucha, ngozi mtu katika mwili wake, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, kunyoa nywele za aina yoyote katika mwili wake haifai kwa mtu aliyekusudia kuchinja. Sio wewe uwezo huna wala huna tamaa ya kupata mnyama ujifanye tu kwamba na mimi pia nitachinja. Wewe mwenyewe usubiri kupewa. Sasa mimi sinyoi, sikati kucha na kusudia kuchinja. Una uwezo? Na unaona mbuzi kama vile mvua, kwamba ikinyesha na utaokota yako pia. La, yule ambaye mtu ana uwezo, na kama mtu kukopa anafanya kazi ambayo analipwa pesa, anatarajia kwamba atalipwa pesa, atalipa, atafaa. Lakini huna mpango wote, wasema na mimi nakopa mwaka huu lazima nichinje, haiwezekani. Alafu adaiwa mpaka ajificha sababu ya mbuzi wa udhiya. Wewe huna wajibu wa kufanya hivyo. Lakini mtu ambaye ana shughuli zake, anajua labda pesa imechelewa kulipwa, amechelewa kupatiwa pesa yake, anajua kuna kazi akiifanya atapata pesa yake, ana uwezo wa kumiliki mbuzi, huyo wanasema wanachuoni itafaa kukopa, itafaa. Na wanawachuoni wamehtilafiana. Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja katika Ahkam al-Udhiya ukurasa 53 kwamba maulama mtofautiana kuhusu katazo hili. Je, ni haramu au karaha? Yaani lau mtu akikata kucha ni haramu anapata dhambi au ni karaha? Lakini anasema iliyo sawa ni kwamba ni katazo la uharamu kwa mapito aliyopita Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, kwa sababu asili ya katazo ni inafahamisha uharamu. Sawa? Amri inafahamisha ujubu, falyumsik, wajib ajizuie kukata nywele zake, kukata kucha zake. Sawa? Na hakuna dalili ya kuja kuepusha kuitoa katika uharamu. Lakini hakuna fidia yoyote ambayo atatoa endapo mtu amefanya hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni makala nyingine kuhusu mambo ya udhiya. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza. Baadhi ya mambo mengine tumeacha. Itabakia masharti wakati wa kuchinja mnyama. Hii ndio italobaki. Kadhalika kuna makala nyingine tumeandika hadithi dhaifu zinazofungamana na udhiya. Ni dhaifu lakini zinatajwa katika mambo ya udhiya. Kwa hiyo kuna masharti ya mtu anayechinja aweje huyo mchinjaji, masharti ya kuzingatia. Kadhalika hadithi dhaifu ambazo zinatajwa katika mambo ya udhiya. Inshallah ukipatikana wasaa wakati mwingine tutakuja kumalizia kile ambacho tumekiandika kichache, lakini huenda mtu akapata muongozo kwenye masala ya udhiya, na ikawa ni wakati wake, wakati munasibu, kwa sababu siku zilizobaki mtu anaweza kujipanga akijua mambo kama haya, akaingia kwenye ibada hali ya kuwa ni mtu Anajua anachokifanya nini. Wallahu a'lam. Tena katika Al-Imam al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari ameweka mlango babu dhabihati al-amati wal mar'a, kwa ile mlango wa kichinjwa cha mjakazi na mwanamke. Ibn Hajar katika Fath al-Bari juzu ya 9 ukurasa wa 932 akasema kaannahu yushiru ila raddi ala man mana'a dhalika, kana kwamba yeye Bukhari ameuita hivyo mlango huo, anaashiria kwenye kumkosoa yule aliyekataza hilo, anamfanyia raddi. Ndio mlango ameweka hivyo hivyo, anamjibu yule anayeona kwamba haifai. Kwa hiyo ataingia Sharifu na nani na wafuasi wake pia na wengine wataingia, wamejibiwa na Imam al-Bukhari. Kumbe miaka mingi katika Sahih al-Bukhari wamejibiwa watu kama hao na watu wengine mfano wake. Mtu amekodishwa kufanyaje? Kuchinja, anaruhusiwa kuchukua nyama? Kuchukua nyama kwa vipi? Na hii ndio hiyo makala nyingine sasa, ndio inahusu mambo haya. Swali sawa sawa ni kusema hivi, je, inafaa nyama ya udhiya kupewa mchinjaji kama malipo? Mnanielewa? Kuchukua anaweza kuchukua, si anaweza kupewa. Sasa akipewa fanyeje? Lakini je, malipo, kwa sababu anachinja, akichinja miguu, kichwa, ngozi, vyote vyako, yeye akaona la hii kuliko 2000. Haifai. Vile vyote ni vyako wewe, kwa sababu vyote udhiya. Lakini kama utampa baada ya kushampa malipo, ukamwambia bana na hivi vichwa na kichwa wewe chukua tu, kwa sababu naona mimi siwezi kukunini, hapo sawa. Lakini malipo yake ni mbali, haitokani kwenye nyama ile. Sasa kama unakusudia kuchukua kwamba ni malipo, haitofaa. Kama unakusudia kwamba na yeye katika waliopewa sadaka au amepewa, anawezekana ajiweza akapewa kwa sababu amechinja, sawa. Au kama vile kwamba Waswahili kwamba aliyechinja anapewa uchinjo shingo, hilo hakuna, ni basi mambo tu yao. Labda ukaona kwamba na aliyechinja kwenye mbuzi na atapewa kichwa, la, hapana, si hivyo, si hivyo. Kushirikiana watu saba katika kuchinja ng'ombe na ngamia, hiki ni kipimo cha juu cha idadi au ndo mwanzo na mwisho? Yaani hawawezi kushirikiana watu chini ya saba. Wangapi? Kama wangapi? Na kama watu wangapi? Chini inafaa, kwa sababu inawezekana mmepatikana watu wanne mkanunua ng'ombe wenu mkachinja. Kwa hiyo inafaa. Watu wawili mkanunua ng'ombe. Kwa sababu mnyama ambaye ashirikiani ni mbuzi na kondoo, kama alivyozungumza Alimamu Nawawi jana, watu anataja maelezo, tunatoa maelezo. Lakini kama ng'ombe amenunuliwa na watu watano, watu wanne, hakuna neno. Hakuna neno. Kwa sababu ni mnyama ambaye watu saba wanafaa, je wanne? Labda useme wanane, hapo sasa ndio pana walaki. Lakini kama watu sita mfano, hakuna neno katika hilo. Masala ya kwamba je mnyama mmoja ukikusudia kuchinja udhiya na hakika atafaa, anahitaji ufafanuzi inshallah, labda wakati mwingine kulifuatilia na kulidhibiti vizuri. Huenda tukaliongezea kwenye makala pia, sababu ninaulizwa sana baina ya wale wanaoona inafaa. Mashafi wao wanakata kwamba haifai, lakini baadhi ya wanachuoni wengine wanataja kufaa kadha, lakini inshallah tutakuja kutoa ufafanuzi wakati mwingine ikiwa kumpatikana wasaa katika hilo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.